Ni wakati mwingine tena ambapo wasanii mbalimbali wanazidi kutushangaza. Kubwa kuliko kwa siku hii leo bwana ni kutokana na ndoa ya Gigy Money. Ameeleza kwa hisia kuhusu maisha yake na mabadiliko aliyopitia, akisema kuwa Mungu ndiye aliyembadilisha mwenendo wa maisha yake. Kupitia ujumbe wake, Gigy Money amesema maisha yamemfundisha kwamba mtu anaweza kubadilika bila kujali alipokuwa zamani. Maisha yamenifundisha kuwa kitu kikubwa sana, mtu anaweza kubadilika. Mimi mwenyewe najua sikuwa hivi nilivyo leo, lakini nilikuwa na mapungufu yangu, makosa yangu na njia zangu ambazo pengine hazikuwa sahihi, lakini Mungu ni mkubwa, anapogusa moyo wa mtu, kila mtu kinaweza kubadilika. Leo nasimama nikijua wazi kwamba si kwa nguvu zangu bali kwa rehema na uongozi wa Mungu. Katika ujumbe huo pia alizungumzia ndoa yake, akieleza kuwa anaona kama baraka maalum kutoka kwa Mungu. Nataka kusema kitu kwa unyenyekevu kabisa, ndoa si riziki anayopata kila mtu, ni baraka maalum. Na mimi namshukuru Mungu kwa kunibariki kwa zawadi hii. Najitahidi kuitunza, kuheshimu ndoa yangu, kumheshimu mume wangu na kuilinda familia yangu kwa nguvu zote. Aidha, aliwatia moyo watu wanaopitia changamoto maishani wasikate tamaa. Kwa yoyote anayepitia changamoto au anayejiona hawezi kubadilika, tambua tu Mungu bado yupo nyuma ya pazia la maisha yako. Akiamua kukuinua hakuna anayeweza kuzuia. Ujumbe huu pia uliyeamsha ulimuhusisha mume wake Rick Tones, akionyesha wazi dhamira yake ya kuilinda na kuiheshimu ndoa yake. Huu ndio ujumbe kwake ambao umeweza kuandika, akasema maisha yamenifundisha kitu kikubwa sana. Nataka kusema tu kwa unyenyekevu mkubwa, nitailinda ndoa yangu. Kwa yote anayepitia changamoto, anayejiona hawezi, asikubali kukata tamaa. Kila kitu kinawezekana. Kama mimi iliwezekana na mpaka nikafunga ndoa, basi hata huyo anayekata tamaa atafunga ndoa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kimeendelea mitandaoni. Ameweza kufunga ndoa yake na namshukuru Mungu.